Walivyotupotea, watumishi walivyopotea, wanavyopotosha na kwambia, nikasema aha, ina maana lile swali nililokuwa najiuliza ndio majibu haya. Ina maana Mungu amenileta hapa nipate ufahamu zaidi kile nilichokuwa najiuliza, niweze kuwafundisha watu sawasawa na kumjua Mungu halisia, sio utapeli tapeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akatufundisha habari ya elimu, akasema elimu, chuo ni vizuri kupata chuo sawa, ila walio wengi, samahani kama mlikuwa mmechelewa, walio wengi hawajui wanachokifundisha. Kwa mfano mamajusi, wanasema mijusi ndio ilipata taarifa ilikuwa ya kwanza kupata taarifa kwamba Yesu amezaliwa kule Bethlehemu. Mijusi. Anaposema mamajusi, si ndio? Si tumesoma mamajusi? Tunajua mamajusi. Sasa wengine wanasema mijusi ndio ilikuwa inapata. Baada mijusi ndio ilikuwa ya kwanza kupata taarifa kuhusu kuzaliwa Yesu Kristo. Kweli ilikuwa mijusi? Nikajua tayari hapa kuna watumishi ndio wanapotosha.
Hapo chenga tu.
Chenga tu yani. Kuona na waumini wanatoka wanajua habari za mijusi. Hayo ndio maswali yangu nilikuwa nauliza.
Asante. Asante.